Okay, leo tutakwenda kujifunza namna ya kuanzisha biashara yako hata kama ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 na ukaenda mbali zaidi ukasonga mbele na ukazidi kutanua mtaji wako kupitia shilingi 50,000. Kuna vijana wengi wanajituma sana, wanatamani sana kuwa na biashara zao, wanatamani sana kuwa na vitu vyao binafsi kupitia kazi zao wanazozifanya. Ila changamoto kubwa inakuja pale wakati wa kufikiria kazi ipi aifanye aweze kufikia malengo yake na ndoto zake anazozifikiria kila siku. Leo nitaenda kuwaelekeza baadhi ya biashara zenye mtaji mdogo na jinsi ya kuzianzisha na kufikia malengo yako unayoyahitaji. Hakuna biashara mbaya duniani, hakuna biashara mbovu nchini. Kikubwa ni kujitoa na kuwa na bidii na unachokifanya, naamini utafanikiwa, maana hakuna aliyezaliwa na kitu. Kila mtu alianzia kwenye sifuri mpaka kufikia alipofikia sasa hivi. Okay, kwa haraka haraka twende. Biashara ya kwanza unaweza kuifanya ukiwa na mtaji mdogo na ukapata faida nzuri. Una uwezo leo ukaelekea mjini kwenye soko kubwa na ukaenda sokoni pale ukafika ukachukua nazi zako hata za shilingi 15,000, alafu ukachukua beseni lako au hata tenga ukiweza, unachukua, haijalishi jinsia, uwe mwanamke uwe mwanaume, una uwezo wa kufanya. Unachukua nazi zako hata za 15,000. Baada ya kuchukua unaingia mtaani, unanadi kulingana ulivyonunua. Nazi siku hizi kuna za 300, 400. Wewe una uwezo kuchukua nazi zako hata za 400, 400 na ukaingia mtaani ukauza jero jero au bei ile unayojua kabisa ukiipanga ina uwezo wa kuletea faida unayoitaka kwa wakati fulani. Okay, na biashara ya pili kwa haraka haraka, biashara ya kufuma na ni matambara ya kufutia miguu. Unajua siku hizi mafundi wa nguo wamekuwa wengi sana. Una uwezo kuwa unapita kwenye maofisi za mafundi nguo na ukawa unajiongeza, unaomba hata kusaidia vitambaa, matambara tambara yale. Baada ya kukusaidia unaokota kwenye ofisi kadhaa za mafundi, hata haikuchaji. Unachokiangalia pale unaangalia vision yako inasema nini. Baada ya kuvipata unakwenda mahali unatulia kama nyumbani au sehemu, unaviandaa vizuri kama matambara ya kufutia miguu. Baada ya hapo unaanza kutafuta masoko ya kuuza. Unaweza kuwa unapitisha kwenye majumba, unaweza ukaweka barabarani kulingana na unavyoona mwenyewe. Hiyo biashara kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaifanya. Alianza na mtaji wa shilingi 20,000. Sasa hivi ninapokuambia anamiliki duka la vitambaa na nguo kwa mtaji wa 20,000. Sasa hivi anamiliki duka rafiki yangu. Wewe unasubiri nini? Anakuambia sasa hivi mtaji wake umekuwa na zaidi ya milioni 4 mpaka sasa kupitia mtaji wa shilingi 20,000. Ameanza na matambaa ya kufutia miguu tu. Na biashara nyingine ya mwisho ni biashara ya kilimo. Unajua siku hizi tumeletewa mbegu kidogo zenye asili ya matokeo chanya. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza ukafikiria hivi ni zao gani naweza nikalilima na likawa kama fursa. Kwa sababu siku hizi familia nyingi zinapenda wakati zinapata chakula ziwe zina at least na mboga mboga. Mfano, unaweza ukalima Chinese, unaweza ukalima bamia, unaweza ukalima mchicha, spinachi, sukuma wiki, figiri. Hizo zote ni biashara zinazolipa sana kama ukizingatia. Sio lazima mpaka uwe na mtaji mkubwa sana, hata ukiwa na 20,000, 30,000 una uwezo wa kuanza leo. Na uzuri wa kilimo cha kisasa kwa sasa hivi una uwezo hata ukatafuta mifuko mifuko, viroba, ukavijaza zako udongo, ukachanganya na mbolea kidogo na ukaweka maji na ukaanza kutia mbegu zako na zikaanza kustawi. Unasubiri nini sasa mshikaji wangu? Fursa ndo kama hizo hapo. Kumbuka rafiki yangu, bwana mbuyu ulianza kama mchicha. Jaribu kwanza leo, usiogope, try. Maana maisha ndiyo yalivyo, Hakuna mwanzo mwepesi, lazima uwe mgumu, alafu unapofuata kunakuwa kwepesi. Sawa, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwa leo naomba niishie hapa, tutakutana kwenye clip ijayo. Asante.